Nilishawafundisha ikiwa uhitaji unabii, just simply wewe unajua kabisa kwamba mambo yako ni unapo eh?
Amina. Amina.
Wakati unaingia kisasa. Sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Kwenye eneo ambalo unakaa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini kabla sijafika nyumbani kwenu, ninaenda na njia namna hii.
Ndio. Ndio.
Alafu ninarudi hivi.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Wakati narudi hivi, ninatoka kwenye duka, alafu nakutana na bucha, navuka naenda mbele.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Ninapokwenda mbele kuna nyumba nakutana nayo, nyumba ina mabati ya blue. Mabati ya blue. Hebu jitahidi kuongea usilie.
Ndio.
Eh?
Tabiri, tabiri, tabiri nabii wa Bwana.
Mabati ya sauzi, migongo mipana blue.
Ndio.
Hiyo nyumba haijaisha, maana haina madirisha.
Ndio. Ndio.
Naelekea mbele.
Ndio.
Napovuka kuna open space, kuna sehemu ambayo ya wazi ambayo haijajengwa.
Amina.
Ninakuja kwako sasa. Lakini kabla sijakuja nyumbani kwenu, ninaachana na nyumba ya udongo lakini na plaster imepakwa rangi nyeupe.
Amina. Amina.
Eh?
Tabiri.
Professor, mama, ni kweli?
Amina. Amina.
Sio amina, ni kweli.
Kweli kabisa.
Ninatoka hapo kwa hiyo nyumba iliyopigwa plaster na kuja kwenye nyumba yako ambayo unaishi.
Amina.
Kabla sijafika mahali hapa kuna maua ambayo ulikuwa umeotesha akakauka hapa.
Amina.
Eh?
Amina.
Ay, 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 ay.
Professor, mesa, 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 mesa.
Tabiri nabii wa Bwana.
Tabiri nabii wa Bwana. Kwa sababu wakati ninafika ninaingia kwenye nyumba unakaa na hesabu rumu 1 2 3 vyumba 3.
Amina.
Eh?
Amina.
Hajui kuitikia unabii. Tabiri leo mama. Ninajua kwa nini? Kwa sababu nilipofika hapa nyumbani naingia hapa sebuleni.
Kweli. Kweli.
Sawa?
Kweli.
Sio sofa ila ni makochi.
Kweli.
Nayaona hapa sebuleni.
Kweli.
1 2 3.
Tabiri.
Kweli.
Naona pembeni pale kuna ka TV kadogo kalikuwa kameharibika juzi.
Kweli.
Yeah, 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 yeah. Tabiri.
Professor. Sema tabiri.
Tabiri.
Sema tabiri.
Tabiri.
Katika ulimwengu wa roho ninaingia kwenye hii nyumba.
Ndio.
Lakini katika hii nyumba ninaona picha ikiwa imebandikwa ukutani ambayo ilikuwa ya kalenda lakini ilikuwa na Yesu.
Kweli.
Ay, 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 ay.
Kweli.
Tabiri, tabiri, tabiri.
Picha hii ya Yesu lakini ina kalenda, unaifungua hivi. Ila ni 2015 sio 2016.
Kweli. Kweli. Kweli.
Tabiri. Prophesy. Tabiri nabii wa Bwana. Tabiri nabii wa Bwana tupone.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nilivyoangalia ninakuta na picha ya mwanaume iko pale ukutani pia.
Ndio.
Lakini pia kuna na picha ya mtoto.
Ndio.
Ninashuka ninaingia kwenye chumba chako nachokaa. Kwa sababu kwenye dirisha lako ulikuwa hujafunga pazia, ulikuwa umefunga kitenge.
Ndio.
Meja, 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 meja.
Iye.
Meja, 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 meja.
Iye. Sheria prophesy.
Prophesy.
Naweza kutabiri?
Tabiri nabii wa Bwana.
Okay. Sikiliza mama, nikwambie kitu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona wakiwa wamekirusha kwenye chumba chako.
Amina.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu katika hiki chumba nilikuwa ninaona magonjwa yamerushwa kwenye kile chumba.
Ndio.
Nikawa nakuona wewe na katoto kadogo. It's like 1 2 3 anaenda miaka 3. Mtoto wako na miaka mingapi?
Ndio. Naye hapa hapa yupo.
Tabiri nabii wa Bwana, tabiri nabii wa Bwana, tabiri nabii wa Bwana.
Mlete mtoto, mlete mtoto, mlete mtoto, mlete mtoto, mlete mtoto. Leta katoto, leta katoto, leta katoto, leta katoto, leta katoto. Leta katoto. Sema prophesy.
Prophesy.
Sasa unalia toto, kwa nini unalia? Leo nitakufungua. Mama, kuna roho tayari wameweka ndani ya mtoto, roho ngumu. Anapata shida kupumua usiku.
Ndio.
Kifua chake kinapiga makelele usiku.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu hii pepo ninaona ikiwa inaingia ndani ya mtoto akiwa na miaka 3.
Ndio.
Wakati akiwa na miaka 3 ndio shida imeanzia.
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Kwa sababu wakati pepo imeingia ndani ya mtoto ndipo ugomvi na mwanaume ulipoanza, maana mpaka leo ugomvi hujaisha.
Ndio. Ndio.
Ugomvi na mwanamke mwingine wa nje.
Ay, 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 ay.
Mesha, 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 mesha.
Meja.
Hey, can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ugomvi kati ya wewe na baba wa mtoto, ugomvi ni mmoja.
Ndio.
Ni kwa sababu wa mwanamke na mwana alikuwa anakaa Veyula, mwanamke mwingine anakaa Veyula.
Sema tupone nabii wa Bwana. Prophesy.
Lakini this is like, naona mwanamke
Ndio.
akiwa anabomoa nyumba.
Ndio.
Can I do small small?
Small, small, but God keeper.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Familia yako ni huu uchawi ambao naona umetumwa na mwanamke mwingine.
Amina.
Na kila ambacho nimeona kinakutesa leo kwenye mwili pamoja na mtoto ni uchawi ambao unapigana nao.
Amina.
Ila naona tena watoto wengine wawili. Wawili.
Ndio.
Wawili.
Ndio.
Wawili ni wa nani?
Kwa mwanamume huyu.
Mwanaume huyo huyo.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wangapi jumla?
Watatu.
Watatu pamoja na huyu.
Ndio.
Can I prophesy? Prophesy, Papa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana ninaona siku ambayo umefunga nguo zako na unataka uende kwenu.
Amen.
Baada ya kuchoka maisha manyanyaso ambayo unaishi.
Amina.
Mungu ameniambia solution imekuja.
Amen.
Amina.
Solution yako ni leo na sio kesho.
Amen.
Solution yako ni sasa na sio baadaye.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Ndoa yako imerudi ndani ya masaa mawili. Yaani unapotoka hapo ukirudi utakuta ndoa imetulia.
Amen.
Amina.
Sio masaa 24, sikiliza. Waga tigo wao na boda anasema pesa inarudi baada ya masaa mangapi?
24.
Mimi nasema masaa mawili maana baada ya masaa mawili tutakuwa tushaondoka. Atakuta nyumbani kumekaa vizuri.
Amen.
Kwa jina la Yesu nimerudisha ndoa yako leo. Nimerudisha ndoa yako leo.
Amina.
Nimerudisha ndoa yako leo.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Narudisha ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mume wako atakuheshimu kuanzia leo.
Amen.
Hata kama yuko mahali hapa utamheshimu, umetaka haujataka.
Amina. Amen. Amen.
Na roho ya magonjwa ndani ya mtoto nimeiua kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Na roho ya pumu free in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Free kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto kuanzia leo hataugua tena. Utaenda kuona pesa nyumbani. Pesa ya matumizi itakuja. Na mwili wako umefunguliwa, nenda.